Jana baada ya mechi kumalizika kule Cairo, African Football League, Simba walitoka suluhu na Ahly. Tulikuwa tunakupa taarifa hapa. Tuna utani wetu wa jadi na moja kati ya posti ambayo ilitrend sana jana ni ya Yanga ambayo iliandikwa na page ya Yanga, iliandika, hii ni Twitter ambayo sasa hivi inafahamika kama X, inasema pole sana mtani, hata sisi tulikosa ubingwa wa Afrika kwa kanuni hiyo hiyo. Na Simba wakajibu asante sana mtani.
Una uhakika kama Simba walijibu Adela?
Nasoma hii post ambayo ilitrend.
So usiseme Simba wakajibu. Lakini imewekwa kama Simba amejibu.
Si hapa ina verification kabisa.
Sawa, uone kama unaweza kani editing mtu ame screenshot akaenda kaweka.
Sawa, lakini inahusisha Simba na Yanga, ndo pointi yangu.
Au lakini umesema Simba akajibu.
Kwenye hii account inaonyesha Simba na Yanga.
Unawajua? Ina hii
Inawezekana hata hii ya Yanga sio Yanga au ya Simba sio Simba.
Baba Levo, hiyo ni kweli kabisa kwamba Simba walijibu.
si walijibu.
Baada ya Yanga kuandika pole.
Nilikuwa nataka mchambuzi utuambie kiuhalisia kabisa, hakuna kitu kimewauma kama Simba kutoka kwenye mashindano ya Super League Africa kwa bila kufungwa.
Hata wewe ingekuuma.
African Football League.
Bila kufungwa maanake ni draw draw, unang'oka kikanuni. Watu baada ya draw wanaangalia je, FIFA na hawajabadilisha kanuni za goli la ugenini, and then wanaonyesha kama kanuni bado zipo, kwa mtu anang'oka, watu wengine wanaendelea na safari.
Nafikiri Simba hawana chochote cha kujipongeza kwa matokeo. Yaani kwa matokeo yaliyotokea jana hakuna cha kujipongeza. Lakini kuna namna unaweza ukajipongeza kihistoria kwamba timu zetu hapa nyumbani mara nyingi sana kwa hawa wababe wa Afrika timu zimekuwa zikifunga magoli matano matano kwa miaka mingi sana huko nyuma. Kufika level ya kucheza mechi mbili dhidi ya Ahly na kutoka sare mechi zote, kuna improvement inaonekana sasa hivi kwenye timu zetu. Tulizungumza hapa mara nyingi, TP Mazembe alikuwa hajawahi kufungwa kwenye mchezo wa mashindano na timu yoyote kutoka Tanzania. Msimu uliopita alifungwa na Yanga nje ndani. So kuna mahali tunasogea. Bado hatuja match uwezo wa Ahly hata kidogo, lakini walau kuna hatua za mbele tumezipiga. Sasa hivi tunaweza tukashindana naye kwa dakika 180 na yeye asishinde. Kwa hiyo tunasogea. Kama uwekezaji utakuwa na muendelezo, kuna siku Giant wa Afrika atakuja kutoka Tanzania.
Ambaye ni Simba.
Anaweza akawa yoyote.
Babu Cheche.
Hata Azam. Yes.
Azamu hii.
Yes.
Okay.
Inawezekana.
Akachukua nini?
Akachukua hata ubingwa wa Afrika Azam.
Hivi unajua Azam wewe? Unajua Azam vizuri au unazungumza? Ni vyema uwe na matumaini na timu kama Tabora United au Mashujaa.
Kwa nini isiwe Azam, Baba Levo?
Kwa sababu wale unajua ukiangalia timu kama Mashujaa ni wanacheza ni kufa na kupona. Lakini Azam mimi kila siku huwa nachanganyikiwa kichwa changu na najiuliza ni kitu gani ambacho wamekosa. Hicho tu ndio nachojiuliza katika nafsi yangu, kwa sababu naona ni timu yenye utajiri mkubwa kuliko hizi timu zingine. Utajiri wa unazungumzia wa uwekezaji. Sababu mwekezaji aliyepo nyuma ya Azam, hawa wawekezaji wengine watulie kabisa, wamwamkie mzee shikamoo, waendelee na safari zake. Japokuwa kuna siku moja Oscar alisema sio kama kwa sababu ni mtu ni tajiri hela zote anaweza kuweka kwenye timu. Hapana, tajiri akishakuwepo nyuma chochote kinaweza kikatokea. Sio kama unanielewa.
Yeah, nakuelewa.
Lakini wanashindaje kupenya hapa katikati? Yaani hilo ndio linalonichanganya. Ndio maana mimi kwa kweli imani yangu ishanitoka kwa Azam.
Mimi moja kati ya sababu ambazo zinawakwamisha Azam FC ni kudekezwa. Wachezaji wa Azam FC, kuna kitu kinanijia kama tafsiri, wanawadekeza sana wachezaji wao, viongozi na hasa wakurugenzi. Nitakwambia kwa nini. Leo nilikuwa nasoma moja kati ya articles zimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Zinaeleza kwamba kuna time Azam hata akipoteza mechi watu wanapewa hela za bonus.
Ah.
Sio, unanielewa? Hizi timu nyingine wote wanasema bwana, sikilizeni, tuna milioni 200 mkileta ubingwa, tuna milioni 200 mkishinda mechi, tuna milioni 50 au 100 mkitoka sare. Moja kati ya article nimesoma kwenye gazeti la Mwanaspoti zinaeleza performance ya Azam ikiwa tamu. Tena wamerifaa mwaka 2020. Azam amewahi kucheza mechi akafungwa, lakini wakurugenzi ni kama wanaona walionewa na mwamuzi, vijana wao walifanya kila wanachoweza, lakini mwamuzi ni kama aliwaonea, watu wakapewa bonus.
I see.
Sasa kama timu inafungwa kwenye mechi inatakiwa ipate alama 3, imekosa moja, imekosa, imepata 0 na inapata bonus, sio kudekezwa huko?
Kwa hiyo wamerelax tu, hamna shida yoyote.
Kama ukifungwa unapewa bonus,
Unapewa bonus.
Hata ingekuwa mimi.
unataka nini yani?
Oscar, hiyo haiwezi kuwa sababu ya, hapana, haiwezi kuwa sababu ya Azam kutofanya vizuri kwa sababu moja tu.
Utarelax lakini Baba Levo
Nimesema one of the reasons.
Yes, haiwezi kuwa reason.
Kwa nini Baba Levo?
Haiwezi kwa sababu
We Baba Levo umefanya vibaya bado unapewa zawadi.
unapongezwa. Ukifanya vizuri unapongezwa.
umefanya vibaya.
Sasa kuna sababu gani?
Nataka nikwambie Adela, moja kati ya vitu ambavyo wachezaji mentality yao inatakiwa ifocus zaidi, sio kwenye hizo bonus. Bonus hizo ni vitu vidogo vidogo.
No.
Ni kwenye kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye timu yao, ili zikija timu zingine ambazo ziko level ya juu ya Azam zione hawa watu wanaweza kutoka Azam kwenda Al Ahly, Azam kwenda timu zingine ambazo ziko South Africa au timu zingine kubwa.
Baba Levo, hizo bonus ambazo unasema kwamba wachezaji watakiwe kufocus ziliwahi kuleta mgogoro pale Azam FC mpaka wachezaji wakasimamishwa. Kisa kugawana tu ile bonus.
Mgogoro. Yaani hichi ni kiongo na amekileta hapa. Amekileta kwa Babu Cheche amekuja kutuletea uongo
Sikiliza madini kutoka kwa Babu Cheche.
Hawa ndo wenye michezo yao.
hapa.
Ndo ukweli huo Baba Levo. Kwa hiyo wewe kwako unaona kwamba bonus hazina umuhimu, lakini kwa wachezaji zina umuhimu mkubwa. Kwa sababu wale wachezaji kuna baadhi walikuwa wapate nusu nusu. Sasa kuna wachezaji waandamizi wakasema tunatakiwa tugawane sawa kwa sawa. Mgogoro ukawa mkubwa, wachezaji wawili wakasimamishwa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.